Hapa tuko kwenye mto Pangani. Mto huu una historia kutokana na hadithi na simulizi kutoka kwa mababu zetu. Mtawala wa Wanguu ambao ndio Wazigua Mbega alitoka Kilindi, eneo moja linaitwa kijiji cha Kilindi, akaja na mambwa yake wakati anafukuzwa na Wakwavi. Wakwavi ni Wamasai. Kwa hiyo katika kufukuzwa ili waweze kumdhuru, basi alikuja mpaka eneo hili hapa. Kufika eneo hili, yeye inasemekana hapa panaonekana kama ni mahali kama pa mita 3 hivi 4, yeye akaweza kuvuka, lakini wale maadui zake wote waliokuwa wanamfukuza wote wakaishia hapa. Lakini inasemekana sio kwamba tu aliweza kuvuka katika hali ya kawaida, wanasema kuna vitu alizindika au kuvifanya vimwezeshe kuweza kuvuka, ndio akaenda Lushoto. Kwa maana hiyo, hili eneo ni eneo moja la kihistoria zaidi ya miaka 100, 200 iliyopita liliwahi kutokea hapa nyuma. Kwanza, mto Pangani ni mto mpana sana, lakini ukishangaa ukifika hapa unapita ndani ya mita 3 tu, wakati maeneo mengine huu mto ni mpana sana, unakwenda zaidi ya mita 7 mpaka 8. Kwa maana hiyo, kwa kitendo hiki peke yake kunafaa ili eneo lifanywe kama kivutio au eneo la utalii, watu kuja kuona historia za mababu zetu walifanya kitu gani.
Tumeona tupite hapa kwenye eneo la kihistoria hapa katika kijiji cha Mgobe, tarafa ya Mombo, Korogwe. Hii ni historia kwa sababu hili eneo kama wanavyosema kwenye historia ni dogo sana, lakini hapa havuki mtu. Wenyewe wana Korogwe wanasema kuna watu baada ya kusikia historia Wamasai wanne baadaye walijaribu kuvuka, lakini waliteketea wote. Hata sio hatujaribu kusogea hata pale. Na hii ndio jiwe la kuonesha alama kwamba hili eneo ndio eneo la ambalo ni la kihistoria. Kwa hiyo tunatangaza jamani, karibuni watalii, na nimeomba halmashauri hasa ofisi ya mkurugenzi waweze kuweka utaratibu ili hapa tuweze kupata mapato ya serikali, maana hapa ni njiani, ni barabara iko pale tu mita 1 au mita 3 kama 4 kutoka barabarani. Kwa hiyo waje Korogwe, tarafa ya Mombo, halmashauri ya Korogwe vijijini, waje watembee kabisa, wajionee maajabu. Wazee wetu wa zamani walikuwa na mambo kweli kweli.